العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري.
Bismillahi rahmani rahim.
نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز.
Ndugu mwanajukwaa la Ahli Istiqama, karibu tena katika somo lako muhimu na adhimu la mirathi. Leo inshallah tutazungumzia kuhusiana na hukumu ya mirathi ya mtoto wa zinaa, mtoto nje ya ndoa. Mtoto nje ya ndoa anajulikanwa kuwa mtoto wa zinaa, yaani amezaliwa kabla ya wazazi kuoana kwa njia inayokubalika kisheria. Hukumu yake ni kwamba mtoto huyu kwanza, hawezi kunasibishwa na baba ambaye alimzaa kabla ya kuoana na mama yake kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Kwani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, alwaladu lilfirash walilahiri lhajr. Maana ya hadithi ni kwamba mtoto ni yule ambaye anatokana na ndoa sahihi, na mzinifu hana kitu, yani hana mtoto. Au maana nyingine ni kwamba mzinifu anastahiki kupigwa mawe. Basi kwa kuwa mtoto huwa hanasibishwi na baba yule, hatakuwa na haki ya mirathi. Hii ndio kauli iliyokuwa mashuhuri na yenye nguvu sana. Hata hivyo, sheria haikatazi kumsaidia mtoto huyu ambaye hakuwa na hatia kwa njia mbalimbali, ikiwa pamoja na kumwandikia wasia, kwa sharti ya kuto kufanya hayo kama kwamba wewe ni baba ukajitangaza au ukajigamba, bali lengo ni kupunguza zile athari na matokeo ya maovu yaliyofanywa na wazazi yakamwelemea maskini mtoto yule. Ufupi, mtoto wa zina hatomrithi baba yake ambaye ni wa nje ya ndoa, lakini ana haki ya kumrithi mama yake. Na hadi hapa ndio tunafikia tamati. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.